Karibu ndugu mpendwa kwenye chaneli ya Dr. 777 TV kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Naam, ndugu yangu mpendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za masiku na habari za mida, na niombe radhi kwa kuchelewa sana kuachia somo hili kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Leo tumerudi tena kuendelea na somo letu la Wajue Majini Asili na Koo Zao, Ulimwengu wa Kiza, sehemu ya kwanza. Ilikuwa leo ni sehemu ya tatu, tafadhali. Leo ni sehemu ya tatu kwamba ulimwengu Wajue Majini Asili na Koo Zao, Ulimwengu wa Kiza, sehemu ya tatu, ambayo leo hii tutaangalia ya kwamba je, majini wanakula kama tulavyo sisi? Je, majini wanakula kama tulavyo sisi? Ndugu yangu mpendwa, kama tulivyoangalia vipengele vilivyopita, tulijifunza ya kwamba majini ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu kutokana na ndimi za moto au cheche zile za moto. Kwa maelezo zaidi unaweza ukarejea vipengele vilivyopita nyuma. Ila katika somo letu hili la leo, ikiwa hawa ni viumbe, basi bila ya shaka viumbe wana namna ya kuendelea kukua na kuweza kuishi. Kwa hivyo majini hawa ama majini, je, wanakula kama tulavyo sisi? Je, wanakula ugali kama tulavyo, au wala vyakula tunavyokula sisi, au wenye hawali? Na je, kama wanakula basi wanakula vyakula gani? Hilo halina shaka ya kwamba majini ni viumbe hai kama viumbe wengine. Hivyo basi majini hula kama walavyo wengine. Tofauti ni aina ya vyakula wanavyokula majini wasafi pamoja na majini wachafu. Majini wale ambao ni majini wasafi wenyewe hula vyakula vile vizuri. Mfano, hula vyakula vya mifupa ya wanyama, wanyama ambao ni safi kama ng'ombe, mbuzi, kondoo na wanyama wengineo wa mwituni na tunaowafuga. Pia wengine hula vinyesi vya wanyama kama vile farasi, hutumia vitu hivyo kama vyakula kwao. Pia baada katika hawa wasafi, wapo wengine hula moshi, wanakula moshi. Maana yake unapochoma ule ubani ama udi ama bukhuri, basi wao hutumia vitu hivyo kama chakula ambacho hutumia na kisha kwenda kukusaidia ama kukufanyia kazi yako. Japo kuna mambo mengi sana katika upande wa kutuma viumbe na kuagiza viende vikafanye kazi yako. Hili ni somo ambalo Mungu akipenda nitalileta kwenu, namna ya kuita viumbe na kuviagiza sehemu unayoitaka kwa kazi unayoitaka. Lakini hawa viumbe hawa majini, wale majini wachafu hula vyakula vile vichafu vichafu. Hula yale mavyakula ya jalalani, mfano mifupa ile ya nguruwe, mifupa ya mbwa, ndio vyakula ambavyo wanavyokula wao. Pia wengine hula damu za wanyama, damu za binadamu, na hiyo ndo maana halisi ya hata wale ambao wanaoenda kutafuta zile pesa wakiambiwa watoe kafara ya damu, damu ambayo wanaitumia kuinywa wao wenyewe. Japo hii ni mada maalum na hili ni somo tawaletea ili mjue nini kinachotokea katika hizo kafara zinazotolewa. Lakini hapa napenda tu muelewe ya kwamba wapo majini ambao wanatumia katika aina ya vyakula vyao pia hutumia damu kama chakula kwao. Lakini wapo majini ambao hawatumii moshi, wanatumia vyakula vingine kama hivyo tulivyovieleza hapo. Lakini sisi Waislamu tunaambiwa ya kwamba tunapokuwa tunakula chakula basi tuanze na Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukishasema maneno haya basi ndiyo tuanze kula. Maneno haya yana faida gani katika upande wa chakula? Maneno haya maana yake anamuepusha shetani asije kuvuruga chakula chako akakiondoa baraka. Anaweza akaja akakojolea pale, anaweza akaja akavuruga vuruga, anaweza akafanya jambo lolote ambalo linaenda kutoa baraka ya kile chakula unachokula. Lakini si maana ya kwamba mnakula naye kwa maana anakula kile chakula. Japo yapo maelezo yakieleza ya kwamba wapo majini ambao wanakula vyakula hivyo ambavyo tunavyokula, lakini huu ni usemi ambao hauna uthibitisho wala uhakika wa hayo, isipokuwa mashaitani tunasema dua hizi Bismillahir Rahmanir Rahim kabla hatujala, ili wasije kuondoa baraka, wasije kuondoa ile baraka iliyopo ndani ya kile chakula. Pia ndugu yangu, tunapoambiwa ya kwamba tutumie mkono wa kulia katika kula chakula ama katika kunywa kinywaji chochote, maana yake ndugu, hawa mashaitani wenyewe hutumia mkono wa kushoto. Na hawa mashaitani sio mashaitani tu wa kijini, bali hata wa kibinadamu. Wanapokuwa wanafanya majambo yao ya kishaitani, basi hutumia mkono wa kushoto katika kula na kuyafanya hayo yote. Sisi tukapewa ni sunna kutumia mkono wa kulia ili kuwa tofauti na wao. Kwa haya ama hivi ndiyo vyakula ambavyo wanavyovitumia hawa mashaitani, hawa majini kwa ajili ya kutumia kama vyakula kwao. Ndio maana unaweza kumkuta mtu kapandisha, afu baada ya kupandisha nakwambia, unamuuliza anataka nini, anakwambia mimi nataka damu, nataka damu ya mtu, nataka damu ya mnyama, nataka damu ya nini. Ndio maana pia katika matambiko hutumika damu ya wanyama, mbuzi, kondoo na wanyama wengine, kwa ajili ya kwamba kile kinachotoka pale damu inakuwa ni chakula chao pamoja na mifupa na swala na nyama zile mnakula nyie. Japo hili ni somo pia maalum taliandaa juu ya matambiko mbalimbali yanayofanyika ya makabila tofauti tofauti na athari zake katika maisha ya mwanadamu. Matambiko na athari katika maisha ya mwanadamu. Uelewe matambiko ni nini, maana matambiko yamegawanyika zaidi ya mara mbili na yote yana maana tofauti. Kwa ndugu yangu mpendwa na mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ndo mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe pamoja na kushare chaneli hii ili na wengine wapate kujifunza kile ambacho ulichojifunza wewe. Pia na wenzako wapate kuelewa, wapate kujua na wenyewe wapate kutoka katika kiza ambacho walichonacho juu ya hawa majini ama viumbe ambao tunaoishi nao katika nyumba zetu, katika maofisi yetu, katika kazi zetu, katika shughuli zetu mbalimbali. Na ndo maana hata katika sala la jimaa, unapokutana na mkeo, unapokutana na mumeo, kabla haujaanza chochote, kwanza sema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Basi huyo shetani hukalia mbali. Anapokaa mbali utafanya tendo lako kwa uzuri zaidi. Lakini unaposhindwa kuyafanya haya na ukakurupuka, manake ndo unajikuta sasa unaenda mnaenda wote sawa, yeye anapita na wewe unapita, inakuwa ni mtihani. Na mwisho wa siku mtoto anayetoka pale anakuwa ni mtoto mwenye athari mbaya sana katika jamii.
Na anakuwa mwenye tabia za hovyo mpaka unajiuliza hizi tabia zimetoka wapi? Kumbe ni wewe mwenyewe ulishindwa kusoma dua kipindi unamtafuta mtoto huyo. Na pia hili ni somo taliandaa dua mbalimbali za maeneo tofauti tofauti ikiwemo wakati wa jimaa. Pia nitakuletea somo lenye kuhusu bismillahi na faida zake katika maisha mazima ya mwanadamu. Kwa hayo machache ambayo nimeyaeleza, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri hapa duniani na kesho tutakapofufuliwa. Amani ya Mungu iwe nawe nasi sote kwa pamoja. Amin. Asanteni sana.
Karibu ndugu mpendwa kwenye chaneli ya Dr. 777 TV kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.